Oya. Wasikia hata tukisema tujilize hapa, hakuna kitu chochote cha maana tutakachokifanya. Baba kashakufa. Yaani hiki tulichokiona ndani ni uhakika kabisa kwamba baba tayari ameshakufa. Kwa cha msingi mimi ninachokwambia mdogo wangu ni kujikaza. Sisi ndo wakubwa katika familia, tuangalie tunafanya vipi hili jambo. Umeshanielewa? Kwa hiyo haina haja ya kulia. Wewe hapo mimi ninachoweza kukwambia kuanzia sasa hivi mdogo wangu ni kwamba, yani ni kwamba kwenye dafu watu wakikata dafu kile kidude cha juu kile wanasemaga kama hujafiwa na baba usile. Kile sasa hivi mimi naye tunakula kwa sababu tushafiwa na baba. Ushaelewa bwana? Wewe mimi nakupa section ya kutoa taarifa kwa familia. Jiunge bando chachuo, ikiwezekana kodisha pikipiki, nenda kajiunge chachuo, pigia simu familia, watu wote waliokuwa dawa, wapigie simu, wapigie simu dada zako, wapigie simu wa mashangazi, wajomba, wana ndugu wote wote wapigie simu. Umeshanielewa bwana?
Kaka, mimi simu yangu kama unavyojua ni mbovu. Bora ungenipa yako tu nitumie.
We nakwendea wewe, we nitakupiga. Na wewe unajua simu yangu ina mipango gani? Wewe unajua mambo ya msiba haya, unajua kwamba msiba mimi kuna watu gani nataka kuwapigia? Kuna watu wa bandari, rafiki zake baba. Alikuwa anafanya nao kazi zamani mjini bandarini kabla hajapasuliwa henia. Wako town, umeshanielewa bwana? Au nataka niwapigie simu masuala viroba vya chumvi, masuala viroba vya sukari vitaingia. Wewe jiongeze unavyojua wewe.
Sasa kujiongoza, si ungenipa tu simu ya baba nitumie mimi.
We unasemaje?
Nipe simu ya baba nitumie.
Kwa hiyo wewe unataka tugawane mali? Wewe ujue mtoto una tamaa za kijinga wewe. Hiyo tamaa hiyo. Yaani baba kafa sasa hivi unataka tuanze kugawana mali. Yaani wewe uchukue simu halafu ukishachukua simu
Sasa unanipa mimi na laini ili mradi nifanye mawasiliano na wataarifu ndugu.
kwa hiyo si ndio umejilisisha hapo? Si ndio umejilisisha hapo?
Sio yangu.
Wewe usitaki kuleta tamaa kwa sababu umefanana na baba. Takupiga hivyo hivyo ulivyofanana na marehemu baba na kupiga hapo hapo, mimi sijali cha mizimu. Acha tamaa za kijinga. Shauri yako.
Ndio hata beti.
Shauri yako. Baba. Sasa wewe, hebu sikia, hebu mfunike baba mdomo.
Sasa funika wewe.
Sasa wewe unamuogopa. Wewe unamuogopa mtu wakati alikuwa anakusifia tumefanana. Msogeze huko kwenye kisigino, lilia hapo, lilia hapo.
Sasa tukugongelia kule kwenye miguu kule mimi huku.
Hebu mfunike shuka hiyo.
Nikasaidie.
Hebu mfunike bwana.